Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimefanya mkutano wake wa hadhara mkoani Kigoma. Katika mkutano huu ambapo viongozi mbalimbali wa chama hicho taifa wameshiriki akiwemo makamu mwenyekiti Tundu Lissu. Katika mkutano huo Lissu amesema kwamba yapo mambo manne mbele ya wananchi wa Kigoma ambayo anapenda kuambia katika uwanja wa Mwanga Center, kubwa zaidi ikiwa ni swala la katiba mpya.
Watu wananyang'anywa uraia wao hovyo hovyo, na haya madhara makubwa yanawapata nyie wananchi mnaoishi katika mipaka, sehemu za mipakani, na wale ambao wako nchi za nje. Kwa mujibu wa sheria kabisa, hakuna sheria nchi hii inayosema huwezi ukaenda kuishi Marekani. Hakuna. Hakuna sheria inayosema ukienda kuishi Marekani, ukaoa Marekani, ukazaa watoto wako, basi umefanya kosa. Hakuna. Tunahitaji katiba mpya ili itatue hili tatizo la Utanzania wetu, la uraia wetu, ili wananchi wa Kigoma uraia wenu, Utanzania wenu usihojiwe tena. Ndio maana mnazungusha mabango TASAF sio mali ya CCM. Kwa swala katiba mpya linawahusu moja kwa moja wananchi wa mkoa wa Kigoma, linawahusu moja kwa moja wananchi wa mikoa yote ya mipakani, linawahusu Watanzania wote ambao kwa halali kabisa wametengeneza maisha, wameanzisha familia nchi za nje. Kipande cha karatasi kisitunyang'anye Utanzania wetu. Uraia wetu utokane na damu yetu. Kama una damu ya Tanzania, utabaki na damu ya Tanzania, hata ukibadilisha magamba ya vitambulisho au passport mara ngapi, damu yako haibadiliki. Utanzania wako haupaswi kubadilika. Ndio maana tunasema katiba mpya ili itatue hili tatizo la sisi uraia wetu, Utanzania wetu, aidha kukanushwa au kuhojiwa au kupatiwa shida zingine za aina hiyo. La pili, Kigoma mkoa wenu na utajiri wake na umaskini wenu. Mkoa wa Kigoma hapa tulipo, mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa pekee katika nchi hii ambao bado haujaunganishwa kwa lami na mkoa mwingine. Mliotokea Tabora kuja Kigoma, hiyo barabara imekamilika. Mimi nimetokea huku Bukombe, nilikuwa Geita jana. Hiyo barabara ya Nyakanazi Kidahwe nimeanza kuisikia ikiimbwa lami tangu nikiwa shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nyewe wananchi wa Kigoma mnafahamu. Mnafahamu Nyakanazi Kidahwe, Nyakanazi Kidahwe tangu nikiwa shule ya msingi, miaka karibu 50 iliyopita. Nilikuwa shule ya msingi mwaka 76. Barabara ya kutoka Mpanda kuja Kigoma lami ni wimbo wa miaka yote. Kwa ni mkoa pekee ambao haujaunganishwa kwa lami na mikoa mingine. Reli hii ni ya Mjerumani, wala sio ya Mwingereza, wala sio ya Nyerere, wala sio ya CCM. Ni ya Mjerumani. Barabara ni wimbo. Sasa ndugu zangu wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kigoma, sisi ambao tumetembea nchi nzima hii, hakuna mkoa ambao ukiangalia udongo wake, ukiangalia hali yake ya hewa, ukiangalia mito yake, ukiangalia mabonde yake, hakuna mkoa ambao Una uwezekano, una potential ya kulisha nchi nzima. Kigoma yenye utajiri huu ni mojawapo ya mikoa maskini kuliko mingine yoyote ya mkoa huu, ya nchi hii, ya nchi hii. Huu maskini haujaamriwa na Mungu. Msimu wa maembe, mimi nilikuwa nakuja sana Kibondo kwenye kesi ya marehemu Mwalimu Bilago. Msimu wa maembe hapa, ndoo ya embe shilingi 1000, ndoo ya nyanya shilingi 1000, ndoo ya viazi shilingi 1000, ndoo ya mahindi shilingi 2000 au ngapi? Kwa nini? Kwa sababu isipouzwa 1000 itaoza, na itaoza kwa sababu uwezekano wa kuisafirisha kutoka hapa kwenda kwenye mikoa inayohitaji nyanya au embe au viazi au mahindi, barabara ndio hizo, reli ndio hiyo ya Mjerumani. Kwa hiyo mwananchi wa Kigoma, usipouza mazao yako kwa bei ya hasara, hata hiyo 1000 hutaipata, kwa sababu serikali ya nchi hii imeamua kwamba ni sawasawa kujenga barabara za lami na njia za mawasiliano mikoa mingine yote nchi nzima isipokuwa Kigoma.